Hivi nyinyi mnaishi huko mjini, wenye mnaishi mjini nyumba za kupanga, mnaishi kwa maploti huko matauni mkifanya kazi nyumba za kupanga. Alafu kisha mmebeba bibi zenu mmeenda kuishi nao pale kwa ploti. Hivi nyinyi kuna tabia mbaya ambayo inafanyika kwa maploti. Ni vipi mwanaume ambaye mnakaa naye kwa ploti hapo anaweza kukutamani wewe bibi ya mtu na pia mkafanya naye ngono? Hamuoni kama ni uchafu? Hiyo ni uchafu sana. Bibi ya mtu, mwanaume wa kulala na bibi ya mtu ni vibaya sana. Hata huko makazini mnakofanya. Tukienda kufanya kazi tujue kwamba hapo kuna wanaume wa watu na mabibi za watu. Ni sawa kuna wengine hawajaoa na kuna wengine hawajaolewa. Lakini ukishajua mtu ni bibi ya mtu, usimfanye aache mumewe sababu yako akufuate wewe. Hiyo ni makosa, maanake kuna watoto na wale watoto hutaweza kukaa nao mpaka mwisho. Ni tukue makini kwa maploti, inakuwa ni tabia mbaya sana. Watu wanabandikana ovyo ovyo kwa maploti. Unabandika bibi ya mwenzako hapo hapo. Wewe mwanaume fikiria kwanza. Nikibandika huyu bibi ya mwenzangu, mwenzangu akijua itakuwaje? Fikiria hiyo kwanza kabla hujafanya hiyo kitendo. Fikiria, ndio nitambandika na mtamani. Ukimbandika mwenzangu akijua atasikiaje? Mi nasema si vizuri, tuacheni kubandikana. Kubandikana kwa plot na unajua huyu ni bibi ya mtu kabisa, alafu unambandika. Hata kama anakuja kwako akiwa uchi, mwambie mimi sitaki. Kwa sababu ni vibaya. Unaona kama wakati mwenzake atajua, mwenyewe atajua hii kitu huyu umembandika, huyu bibi yangu amekulwa na huyu jirani. Na itajulikana, itajificha. Ndio maana watu wengi wanahamahama kwa maploti. Ushabandika mtu mmoja pale, unamwambia bibi yako, bibi yangu tuame, bibi yangu tuame. Ama bibi yako ashabandikwa pale kwa ploti, anakuambia babake nani, tuame babake nani. Babake Kazungu tuame, hii ploti si nzuri, iko na mashetani. Mimi naota usiku, naota usiku nikinyanyuliwa. Si kuota, ashabandikwa tayari. Kwa hivyo hii tabia ya kubandikwa alafu nasema muame ni vibaya. Usibandike mwanaume, usibandike, usikule bibi ya mtu bwana, kama unajua bwana. Unajua ni vibaya na venye unajua bibi yako akikulwa wewe wenye unaweza kusikia. Bibi yako akibandikwa unaweza kusikiaje? Vibaya sana. Tuko plot moja alafu unanikulia bibi. Unanitime nimeenda kazi, unakuja unakula bibi yangu. Unaona hiyo ni vibaya? Ni vibaya tena ni laana na ni uchafu. Kumbukeni ukimwi hujaisha, ukimwi bado uko. Kuna magonjwa mengi, wacha ukimwi, ya zinaa, yanaambukizana na binadamu. Kuna kaswende, kuna magonjwa mengi, gonoria, kuna magonjwa mengi yanaambukizana. Mnaweza kuambukizana hapo, hata mkihama tayari mshaambukizwa. Kwa hivyo mjue kando na kubandikana kuna magonjwa na kuna watoto mtakufa. Wache watoto wako wakiwa wadogo wateseke. Watateseka watoto wako. Msibandikane. Hii si sawa kabisa. Ndio unaona hata wengine mtu ako na mpango wa kando, alafu wewe mwanaume unatoa wapi nguvu ya kumpiga mpango wa kando? Haujamuoa, ni mpango wa kando tu. Alafu ati akikosea unamtandika. Kwani umemuoa? Tena nyinyi mko kule reserve washago. Utaona bibi mwenyewe amemwacha nyumbani, ameenda town kufanya kazi na anamtumania pesa akiwa huko town. Wewe ushampata amekuwa mpango wako wa kando. Sasa inafikiaje mpaka yule bibi akifanya makosa na ako na bwanake unamtandika? Unamtandika vipi? Wanaume turekebisheni hapo. Turekebishe. Ikiwa ni mpango wa kando, mpango wa kando hufai kumtandika. Maanake hujamuoa, unamtandikia nini? Hata ukimpata na mtu mwingine itabidi umtandike. Ni kumwacha, kama ni kumwacha umwache, sio ati umtandike. Si uko na bibi yako wewe? Huyu ni mpango wa kando tu, unabidi nguvu ya kutandika mpango wa kando mwanaume unatoa wapi? Haujamuoa. Hii si sawa kabisa, si sawa. Pia wenye tunaishi mijini kwa maploti, tuache hiyo tabia. Usibandike bibi ya mwenzako, ni vibaya sana. Kukula bibi ya mwenzako na mnakaa naye kwa ploti ni vibaya. Ndio mtajificha ficha kwa guest wapi, mtaenda huko town, lakini itakuja kujulikana siku moja. Na siku itajulikana ndio itakuwa ni vibaya. Utatamani utatokea wapi wewe? Na wewe ni mtu unaheshimiwa. Utatokea wapi sasa? Na ushambandika tayari. Hiyo ni vibaya kabisa. Tusibandikiane mabibi tafadhalini. Haya, huko kazini, tuliko kazini, tuache kutongoza bibi za wenyewe. Ukiwa unajua huyu mtu ni bibi ya mwenyewe, hata muulize tu wewe. Na nyinyi wanawake, mtu akikuuliza umeolewa, mwambie ukweli. Usimwambie ati niliolewa tukaachana. Unaambia mtu ati sijui huyo bwana tuliolewa tu anishughulishi. Wewe unafanya nini kwake kama hakushughuliki? Mwambie niko na bwana mimi, tafadhali tuheshimiane. Mwanaume ukimwambia usimtaheshimiana. Saa zingine unakuwa nyinyi pia mnakuwa ni king'ang'anizi wanawake pia. Kuvaa vaa ovyo ovyo mbele za mwanaume, na mwanaume hawezi, hataki kuona uto tu miguu miguu. Hataki kuona hivyo hizo vitu mwanaume macho. Stronghold ya mwanaume iko kwa macho, hata si kwa akili. Iko hivyo. Ndio unasikia mwanaume hata akitaka hiyo kitu unaweza kumwambia unajua mamako ni mjinga, akakwambia eh, mamangu ni mjinga sana, sababu anataka hiyo kitu. Akishataka hiyo kitu wanga ana akili. Kwa hivyo mwanamke ndio una akili, jicontrol. Mwambie hapana, Mimi niko na bibi, mimi sorry, mimi niko na bwana, mimi ni bibi ya mwenyewe. Hii kitu iko na mwenyewe, mwambie, sio ati ujikubalie. Na wewe mwanaume, mtu ashakwambia ni bibi ya mwenyewe, muheshimu na wachana naye kabisa, si kumng'ang'ania tu kuna tupesa twako. Hiyo ni mbaya sana. Kwanza sisi ya watu wa hali ya chini tuko na hiyo tabia sana. Sisi hatujiwezi sisi wenyewe, lakini tunang'ang'ana, sijui inakuwa vipi, ama sisi ndio tuna damu inaenda mbio kuliko wale watu wengine. Tukae na adabu na tuishi na adabu. Bibi ya mtu mheshimu. Kwa plot heshimu bibi ya mtu. Hata una heshimu kabisa bibi ya mtu. Usibandike bibi ya mtu. Kwa ploti, hata kazini, hata ukikutana naye wapi, bora tu ashakwambia ni bibi ya mwenyewe. Wachana na yeye, endelee maisha na mumewe. Hivyo ndio tumesema wanaume tujichunge na wanawake tujichunge. Mafikira yetu tuondoe kwa bibi za watu. Macho yetu tuondoe kwa bibi za watu. Wako wasichana ama tafuta mpango wa kando kama basi ni hivyo. Sababu bibi ya mtu sio ndio sababu. Tuachane na bibi za watu na kutandika mpango wa kando, hiyo sioni kama iko sawa mimi.